Majina naitwa Maxio Chengula, ni afisa mazingira halmashauri ya wilaya ya Songea. Halmashauri yetu ya wilaya ya Songea ni miongoni mwa halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma ambayo imejikita na ipo katika maandalizi, hususan maandalizi ya siku ya usafi duniani ambayo inatarajiwa ifanyike tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023. Siku hii ya usafi duniani huadhimishwa kila mwaka na hasa kitaifa mwaka huu itafanyika katika mkoa wa Dodoma, lakini katika halmashauri yetu ya wilaya Songea tuliona na sisi tuunge mkono jitihada za serikali tuadhimishe kwa kufanya shughuli za usafi ambazo kwa namna moja au nyingine zimeanza toka tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Halmashauri yetu ya wilaya ya Songea ina maeneo mengi ambayo huwa yanazalisha taka. Ndio maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba mji wetu wa halmashauri yetu ya wilaya ya Songea inakuwa katika hali ya usafi na watu waweze kujenga tabia ya kufanya usafi bila kusukumwa. Tumepanga kufanya usafi katika maeneo yote yanayotoa huduma za afya, ikiwa hospitali za wilaya, vituo vyetu vya afya, lakini pia katika zahanati mbalimbali ambazo zipo katika vijiji vyote 56 na kata zote 16 za halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Ukiachana na maeneo haya ya vituo vya afya, tumekusudia pia kufanya shughuli za usafi kwenye kaya, tukiwa tunaamini kila kaya inatakiwa ihakikishe maeneo yake yote yanakuwa masafi. Lakini pia tumeyalenga maeneo mengine, hasa hasa maeneo ya biashara, ikiwa maeneo ya masoko, na hapa kwetu kwenye halmashauri ya Songea tunao soko la Peramiho, eneo la Namiolo, lakini maeneo ya stendi, kuna eneo linafahamika kama stendi mpya. Lakini pia tunatarajia kufanya usafi huu katika maeneo mengine yakiwemo maeneo ambayo yanatumika kufanyika minada. Ni maeneo ambayo tumeyaona kwamba ni maeneo ambayo yanazalisha taka kwa wingi, na tunapaswa katika kipindi hiki cha maandalizi ya hii wiki ya usafi, basi maeneo haya yote tuhakikishe kwamba yanafanyiwa usafi wa kutosha. Katika halmashauri yetu ya wilaya Songea tunao wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao, ikiwemo wahudumu wa afya za msingi katika ngazi ya jamii, tunazo serikali za vijiji, lakini pia tunao watendaji wa kata. Hao wote ni baadhi ya wadau ambao tunashirikiana nao. Pongeza serikali kwa kuiteua hii siku maalum, kwa sababu siku hii inaotofautisha kwa kiwango kikubwa na ile siku ya mazingira duniani ambayo kwa halmashauri yetu ya wilaya Songea tuliweza kuiadhimisha tarehe 3 kwa kufanya shughuli ya usafi, lakini pia tulishiriki katika kupanda miti kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na maeneo mengine ya makazi. Kwa hiyo siku hii ina maana kubwa sana katika halmashauri yetu kwa sababu itaonyesha namna ambavyo mji wetu utakuwa msafi katika maeneo yote. Na kwa kuona umuhimu huo, timu itakayosimamia shughuli za usafi katika halmashauri imejipanga kwa makundi kwenda kusimamia usafi katika maeneo hayo. Tunazo idara mbalimbali ambazo tutajumuika nazo, ikiwemo idara ya elimu, idara ya maendeleo ya jamii, idara ya afya na baadhi ya idara nyingine ambazo tunaona zitakuwa na mchango mkubwa katika kusimamia zoezi hili muhimu. Aidha, naomba nichukue nafasi hii kuwamshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea, hasa kwa kutuwezesha usafiri na uwezo wa kufika katika maeneo hayo yote kwa maana ya vitendea kazi. Lakini pia kwa namna ya pekee Nimshukuru pia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ambaye alikubali wazo hili sisi tuweze kulifanya kwa kipindi chote cha wiki nzima na kutupa nafasi ya kuweza kufanya ukaguzi ya maeneo yetu yote kuhakikisha yanakuwa safi. Mwisho, halmashauri yetu ya wilaya Songea imejipanga kwa dhati kabisa kuhakikisha kilele cha siku ya usafi duniani tarehe 16 mwezi wa 9, kilele hicho tutakifanya katika makao makuu ya halmashauri yetu ya wilaya Songea ambayo ipo katika kijiji cha Lundusi, na tutahakikisha siku hiyo ni siku maalum ambayo tumepanga maeneo kadhaa ambayo tutayafanyia usafi, ikiwemo eneo la ofisi ya jengo la mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Songea. Hivyo basi, naomba nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote wa halmashauri ya wilaya Songea, hususan kijiji cha Lundusi na kata ya Peramiho kwa ujumla, waweze kuja kushiriki siku hiyo kwenye kilele, ili basi waweze kupata fursa ya kushiriki pamoja kufanya usafi, lakini wapate fursa ya kuweza kuzitatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na utupaji wa taka holela.